Hello, karibu katika kipindi chetu cha Uhasibu na Teknolojia. Kama nilivyoahidi kwamba nitakuwa natoa mtiririko wa video kadha wa kadha kuelezea kuhusu mambo ya uhasibu practically. Na niliwaahidi kwamba nitakuwa natumia njia mbili kwenye Microsoft Excel pamoja na kwenye accounting system ili tuone uhasibu unafanyikaje kwa vitendo. Sasa kwa siku ya leo nitaenda kuelezea kitu kinachoitwa double entry system. Watu wengi wamekuwa wakichanganya kidogo au double entry system zimekuwa zikiwachanganya, hasa hasa tu debit kitu gani, tu credit kitu gani. Ni kwa sababu mbalimbali, yawezekana mtu hana msingi mzuri wa uhasibu, lakini pia yawezekana tu vinamchanganya kwa sababu anakosa ile link ya practical experience. Sasa leo nitaenda kuelezea vizuri kabisa kutumia Microsoft Excel. Nitawaonyesha kidogo na jinsi tunavyo set masuala ya chart of accounts. Kwa hiyo hapa, hii nilionayo hapa mbele yangu ni chart of account. Hii ni sample tu ya chart of account. Chart of account inatakiwa kuwa na account name na account code. Hapa nimeita tu GFS code, lakini ni account code. Hizi nyingine financial statements na hizi subgroup ambazo nimeziita FSLI, Financial Statement Line Items, hizo ni kwa ajili tu ya kusaidia wewe unayeandaa mahesabu. Kwa hiyo kwenye chart of account tunategemea account name huwa zinakuwa ni unique, yani haiwezi kujirudia. Huwezi ukawa na accounts payable mbili kwenye kifungu kimoja, inatakiwa liwe ni jina moja, au tuseme account code haitakiwi kujirudia. Hapa kwenye account code nimetumia tu ambazo sio standard, lakini kwa ufupi nadhani utakuwa unaelewa standard. Mara nyingi kwenye mifumo mingi ukiachana na hizi, kwa mfano kwenye mfumo wa MSE zile za serikali kidogo zinakuwa ni ndefu kwa sababu zina imply vitu vingi, kuna sijui vote na vitu vingine, lakini generally acceptable accounting codes ni kwamba kwenye assets tunategemea kodi kuanzia 1000 mpaka 1999, kwenye liabilities 2000 mpaka 2999 na kuendelea kama mnavyoweza kuona hapa. Hizi tunaziita ni 5 elements za financial statement. Hii ni kutokana na ile conceptual framework ambayo ilikuwa revised Machi 2018. Nadhani uko aware nayo. Sasa hapa twende kidogo kidogo ili uweze kuelewa vizuri. Nimesema kwenye chart of account ni vifungu, lakini ni vifungu vya namna gani? Hivi vinakuwa ni vifungu vile vya financial statements, kwa maana ya kwamba kwenye kutengeneza uhasibu au kwenye kupitisha muamala wa kiuhasibu ni lazima uonyeshe una debit kitu gani na una credit kitu gani. Kwa hiyo ni lazima kwenye chart of account kuwe na vitu ambavyo vina cover upande wa balance sheet na upande wa income statement. Kwa hiyo usije ukatengeneza chart of account ukajikuta umeweka tu upande mmoja. Mfano nitatoa kidogo tu. Tuzungumzie kwa mfano SDL, ile Skills Development Levy. Hiyo huwa inatoka au ni expense kwa mwajiri. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu kama hajui akaweka tu SDL expense au Skills Development Levy akahisa amemaliza. Hapo unakuwa hujamaliza. Hapo unakuwa unatakiwa uweke sasa kama ni SDL upande wa expense, lakini kumbuka inavyofika mwisho wa mwaka au pale unataka kufunga hesabu mwisho wa mwezi, tunajua kabisa SDL sheria yake kutokana na sheria za TRA huwa inatakiwa Pay as you earn na SDL ziwe submitted kabla ya tarehe 7 ya mwezi unaofuatia. Sasa assume nafunga hesabu za 31st December. Kwa hiyo tunajua SDL na Pay as you earn zinatakiwa ziwe submitted not isizidi tarehe 7 tuseme ya mwezi wa kwanza. Kwa hiyo it is likely kwamba mwisho wa mwaka yawezekana tukawa tuna deni. Kwa hiyo kama tuna deni ni lazima uhakikishe unaweka kifungu ambacho ni cha liability, kwa maana ya kwamba utakuwa na SDL za aina mbili, SDL upande wa expense, SDL upande wa liability. SDL upande wa expense kwa maana ya kwamba ni expense ambayo inamhusu employer. Lakini pia kwa mfano upande wa, tuangalie hata Contributions hizi labda za NSSF. NSSF contributions huwa kuna ya employee na employer. Sasa tukiangalia ile ya employer, maana yake inakuwa ni expense upande wa employer. Kwa ni lazima uwe na NSSF kama expense na NSSF upande wa payable endapo mwaka unaisha au ule mwezi unaoandaa hesabu unaisha na huku bado hujaenda kulipa hilo deni. Kwa hiyo ni lazima uwe na liability side. Ukishuka chini huku utaweza kuona, ngoja ni find SDL mahali nimeiweka kwa chini. Unaona hapa tunaweza kaona hii na SDL, hii ni upande wa liability, SDL payable, lakini at the same case tunayo hii SDL ya Skills Development Levy upande wa expense. Lakini pia tuangalie kwa mfano, pia niwaonyeshe nyingine hiyo, kwa mfano hizi za WCF. WCF tuna ile Workman's Compensation, ile ambayo employer anachangia inakuwa inaweza ikawa ni expense tuseme, lakini lazima iwe na double entry yake kwamba another entry yawezekana pia yawezekana kifungu kingine, kwa maana ya kwamba ile expense endapo haijalipwa lazima tuwe na WCF contributions payable. Hicho ni kitu cha kunote, usije ukaweka tu kitu kimoja ukahisi umemaliza. Ni lazima ufikirie in terms of double entry. Kama kitu kimeshalipwa tunajua kitakachokuwa affected ni cash, ila kama hakijalipwa ni lazima uwe na payable side. Hiyo nikasema nielezee kwanza kabla sijaendelea. Unaweza kuona hata hapa kwenye masuala ya pension kuna ile amount ambayo inachangiwa na employer. Tuna SF employer contribution, hii ni ile upande wa expense, but kama hii michango haijawasilishwa kwenye mfuko wa pension means itakuwa ni payable. Ni lazima uwe na kifungu pia ambacho kitakuwa kina serve the purpose of liabilities. Sasa tutaandaa kipindi kingine kwa ajili ya kuona vizuri hii chart of account na namna gani chart of account inatakiwa ikae. Lakini pia kama nilivyosema kwamba huwa haitakiwi ijirudie. Kwa hiyo hapa unaweza ukaweka formula kwamba kifungu kikijirudia iweze kukualert. Mfano mimi hapa nimetumia conditional formatting. Conditional formatting kwa maana ya kwamba unakuja kwenye home, unakuja conditional formatting, una highlight cell rules, unasema duplicate. Chagua duplicate itakuonyesha kwamba zile ambazo zina rangi nyekundu, zina rangi, kwa mfano hapa nimesema light red, itaonyesha zile ambazo zimejirudia. Mfano hapa kuna kifungu kimoja nimekirudia ili uweze kuona hali inavyokuwa. Unaweza ukaona kwa mfano kama hapa hii depreciation nimeirudia. Kwa hiyo ili kuweza kujua kabisa kwamba pengine kuna kitu hakijakaa sawa, ni lazima uhakikishe una check kama kuna kitu kimejirudia. Hapo sasa nazungumzia in case unafanya kwa kutumia Microsoft Excel. Sasa ngoja kwanza nizisort hizi zikae katika alphabetical order. Ngoja nizione na zile sasa depreciation. Okay, tulikuwa na plant depreciation. Hii ngoja tuite ni plant accumulated depreciation, maana niliedit kidogo ili kuweza kuelezea hiyo namna ya kuset iweze kutambua kwamba kitu kimejirudia. Kwa sasa hivi hatuna kitu kilichojirudia. Sasa tuende kwenye concept ya double entry. Concept ya double entry, kwanza kabisa tunapofanya uhasibu, double entry au debit credit tunasema zinafanyikia kwenye general ledger. Hapo nitazungumzia kwa upande wa Excel. The way tunavyofanya double entry hapa kwenye Excel ni tofauti na the way tunavyozilinki kwenye mifumo. Kwenye mifumo tunajitahidi sana kupunguza zile manual double entry, badala yake tunaziautomate kwa kutumia hizo programming language ili mtu asihangaike kufikiria debit nini credit nini. Vinakuwa tayari in the back end zimeshaunganishwa ili kumrahisishia mtu kufanya transactions mbalimbali, hata kama hajui vizuri double entry, lakini kidogo anakuta vimeshajipitisha. Lakini nakuomba wewe kama mhasibu, elewa vizuri double entry zinaendaje, na usikubali kwenye mfumo upitishe kitu bila kwenda kuconfirm kwamba Hii ya transaction iliyopitisha imeenda kuhiti wapi, yani imedebit wapi na imecredit wapi.